Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Tunajua timu yetu ya taifa ni jinsi gani inatupa furaha, lakini leo hii Kapteni Mush, napenda nikukaribishe katika kipindi chako namba moja Tanzania, kipindi cha Sport Question, kipindi ambacho kinakupatia maswali pia kinakupatia majibu. Na leo hii niko na mchambuzi wangu Neema Kayugwa ambaye ataenda kutupatia majibu yote. Mimi sina mengi, lakini Sport Question ina mengi. Nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana. Okay, kama ilivyo ada unaambiwa usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Neema Kayugwa in the building. Hatuchelewi, hatupoi, tunakupa vitu bado vya moto moto. Kubwa zaidi nadhani mnajua Sport Question. Neema, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kama kaa.
Kama kawaida.
Naona kangozi kamekubali.
Kidogo.
Au sio? Neema, nadhani Watanzania wamekuwa wana maswali na wanahitaji majibu na wametutumia jumbe zao kwenye kurasa zetu, mitandao yetu ya kijamii, wakihitaji kufahamu, wengine wakihitaji kujua. Nadhani upo tayari kuwapatia kile ambacho wao watazamaji ama Watanzania wanatamani kukijua kutoka kwako. Upo tayari au sio?
Niko sawa.
Uogopi?
Hapana.
Kama unavyoona juu ya meza hapo kuna vitu ambavyo vinakusubiria, kwa maana watazamaji wetu wa FGA TV, kila mmoja, kila mtu kaacha shughuli zake ambazo alikuwa anafanya, anatutazama sisi FGA TV, na kila mtu anatamani kupata majibu yake. Bila kuchelewa, Neema, uwanjani wako.
Sawa sawa.
Au leo mchagulie mimi? Mbona unajichagulia Neema? Eh?
Nimechagua mkono wangu, unajua kwa leo uko hivi.
Watazamaji wetu wa FGA TV, watazamaji wetu wa FGA TV, naomba mimi leo hii nimchagulie kikaratasi Neema, na pia nitamsomea kwa maana naona kama anaviangalia afu anavijulia. Naomba nimchagulie. Au mnasemaje watazamaji wetu wa FGA TV? Neema, naomba nikusaidie mimi kukuchagulia.
Cha pili.
Okay, hapo chagua cha kwanza. Kaniambia mimi nitamsaidia cha pili, cha kwanza anamwachia. Sahihi. Na hichi ndicho kikaratasi ambacho Neema kakichagua, na humu ndani kuna swali tutaenda kulisoma na Neema atatupatia majibu. Karibu sana. Na swali leo hii linauliza hivi, mtazamaji wetu wa FGA TV, kwa mbali mwenye macho ambaye anakula karoti anaweza akaona, ila kwa wale wenzangu na mimi nadhani tutapata shida. Swali linasema hivi, kwa nini Tanzania hatujazi viwanja tofauti na Kenya na Uganda? Na hii ni bila shaka ni kwenye michuano ya CHAN. Kwa nini hatujazi viwanja kama wenzetu wa Kenya na Uganda? Yapi majibu Neema?
Kwa upande wangu mimi, kwenye upande wa mashabiki kujaza viwanja kwa upande wa hapa Tanzania imekuwa ni tofauti kidogo na vile ambavyo watu wengi walitarajia. Kenya tumeona na Uganda pia tumeona, haijalishi timu yao inacheza ama haichezi, unakuta uwanja umejaa, lakini support ya mashabiki inaonekana. Kwa upande wetu sisi imekuwa tofauti, mi nadhani ni kutokana na watu wengi au mashabiki wengi wa Kitanzania ama Watanzania wengi walikuwa hawana imani na timu ya Tanzania ya Taifa Stars kama itafanya vizuri. Kutofanya vizuri kwa Taifa Stars kwenye michuano iliyopita ama mashindano ambayo huwa yanakuja mbele yao ndo kumedhoofisha imani ya mashabiki kwenda kuishabikia timu yao. Ukiangalia sasa hivi uwanja wa Benjamin Mkapa watu 60,000, lakini bado hatujazi ule uwanja. Wenzetu Kenya unaona jinsi gani wanavyowapa support ya wachezaji wao, ndio maana hata matokeo yale wanayapata. Licha ya Tanzania Taifa Stars kupata ushindi, lakini mahudhurio ya mashabiki yamekuwa ni hafifu. Mimi nadhani ni kutokuwa na ile imani ya moja kwa moja na timu ya taifa kama itaenda kufanya vizuri, kitu ambacho kinaenda kuleta picha mbaya kama kwa waandaaji, pia ni wenyeji wa hii michuano, wengine wanajaza, kwa nini nyinyi wenyeji hamjazi?
Okay.
Ni kitu ambacho kwa mashabiki kinaleta mkanganyiko. Kikubwa mashabiki hawajazi ni kutokana na imani ndogo kwenye timu yao ya Taifa Stars.
Okay. Kikubwa hawajazi uwanja kutokana na imani yao. Tumeona kwa upande wa serikali wamekuwa ni watu ambao wamejitoa sana kuhusu taifa letu.
Yeah.
Nini wafanye ili mashabiki waendelee kujaa uwanjani? Kwa maana tukiangalia hata viingilio ni viingilio vidogo ambavyo kwa Mtanzania mwenye maisha ya kawaida anamudu kwenda kuangalia timu yake ya taifa. Wewe unahisi shida iko wapi? Ni hamasa ama ni elimu?
Kwa upande wa uongozi tunaisemea serikali yenyewe kila kitu Moshi. Ukiangalia support ambao wanaitoa, ukiangalia vitu ambavyo wanaviweka ili kwenda wa mashabiki kwenda kuhudhuria michuano hii. Mfano mzuri wa michuano hii ya CHAN, yaani ni bei ndogo sana ya tiketi, unaweza ukanunua tiketi na unapewa na jezi bure. Kipi kingine upewe wewe kama shabiki wa Tanzania?
Lakini pia kuna mchezo uliopita Taifa Stars ambao alienda kuandika ushindi wa kufuzu katika hatua ya robo finali. Watu wale wa kwanza kabisa kufika uwanjani walikuwa wanaingia bure. Kwa tayari unaona kila kitu serikali imefanya. Ilikuwa ni imebaki tu nafasi ya asilimia kama kwenye 100 imebaki 10% ya mashabiki kwenda kuisapoti timu yao ya taifa, lakini imekuwa ndivyo sivyo, ni kutokana tu na ule imani kwa ndogo na kwa upande wa Taifa Stars, lakini kwa upande wa serikali kila kitu imefanya perfect.
Watanzania tubadilike, tuwe kama Kenya na Uganda. Wenzetu, yani mashabiki wanachokifanya hadi timu pinzani hadi nchi jirani wanajiuliza wanawezaje. Sisi sapoti kubwa tunapewa, serikali yetu inatupa sapoti, kwa nini hatujazi uwanja? Kwa nini hatufiki uwanjani? Mimi nachowaomba na Neema Kayugwa, tujaze uwanja, tuwape hamasa vijana wetu, kwa maana ile ni serikali na wale ni wanajeshi wako vitani, na kwa nini tusiwape sapoti? Mimi naomba tuwape sapoti. Ndivyo tunavyomaliza swali la kwanza. Neema, naomba nikuulize swali la pili, ama naomba nichukue kikaratasi cha pili ambacho kitakuwa kina swali. Je, unaniruhusu?
Chakuo.
Au sio?
Yeah.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, naona Neema ni kama hajiamini. Hichi nimeokota mimi, msije mkasema oh, Neema anajichagulia maswali. Hapana, hichi nimeokota mimi Kapteni Moshi, na hii sio mimi nilichoandika ama Neema. Haya ni maoni yenu watazamaji wetu wa FGA TV. Hichi tunachokisoma ni kutoka kwenu. Neema anafungua swali hapo.
Fungua twende.
Okay. Watazamaji wetu wa FGA TV, bado tupo Tanzania, bado tupo Tanzania, tunalia na nchi yetu. Nadhani mwenye macho ambaye, narudia tena, ambaye anakula karoti hichi anaweza kakisoma, ila wenzangu na mimi ngoja niwasomee. Swali Neema linauliza hivi, nini siri ya mafanikio ya ushindi wa Taifa Stars kwenye michuano ya Chani? Hapo hapo, licha ya mashabiki kutojaza uwanja, lakini tumeona vijana wetu, maaskari wetu wameweza kuipeperusha vizuri bendera ya taifa. Hili unalizungumziaje? Nini siri ya mafanikio ya Taifa Stars?
Ni kumwamini kocha Hemed Morocco. Moja kwanza hilo limeweza kutufanikisha kwa sababu amekuwa ni moja ya makocha ambao wanapenda vijana, lakini wanaleta testi mpya ya vijana mbalimbali kuonyesha viwango vyao. Angalia kwenye michuano ya Chani pia kuna wale vijana ambao walikuwa hawaitwi sana kwenye timu za taifa, lakini ameweza kuwapa nafasi na wameonyesha kitu ambacho kinaonekana. Lakini jambo jingine nadhani ni Taifa Stars sasa wamejitambua. Wamejua thamani ya jezi yao, wamejua thamani ya bendera ya Tanzania, wamejua jinsi gani ya kupambana kwenye michuano ambayo itakuja mbele yao. Kitu kikubwa nahisi ni mwalimu kuwekeza nguvu kubwa, lakini wachezaji kumuelewa mwalimu, kitu ambacho kinaweza kikaleta matokeo makubwa. Taifa Stars ya sasa hivi huwezi kuikompea na ile ya miaka mitatu ambayo iliyopita. Ilikuwa ni moja ya timu ambazo hata wakienda uwanjani unasema hapa tunafungwa. Lakini sasa hivi mwenyewe unakuwa na imani na furaha kabisa kusema yes, nacheza timu ya taifa, ni kutokana na yale mabadiliko ambayo tumeyaona. Kumwamini kocha mzawa kumeleta faida, lakini pia wachezaji wa timu ya taifa sasa wamejitambua wanataka nini kwenye maisha yao. Wakifanya vizuri kwenye national team, wakifanya vizuri kwenye vilabu vyao, ndio nafasi au njia ya kwenda kucheza nje, ambao ni kila ndoto ya mchezaji wa hapa Tanzania. Siri kubwa ni maelewano yaliyopo baina ya mwalimu pamoja na wachezaji. Hawa watu wawili wakiwa na maelewano mazuri, basi hakuna ambacho kitaribia, na kitu ambacho ndio nimekiona kwenye upande wa timu ya taifa. Hemed Morocco kwa muda mfupi ambao amepewa timu ameonekana ni mwalimu ambaye anaelewana sana na wachezaji, lakini hata wachezaji pia zile nafasi ambazo anapangiwa amekuwa akionyesha kiwango kizuri.
Hapo hapo umemzungumzia Hemed Suleiman Morocco. Unalizungumziaje sasa kwa ujumla benchi zima la ufundi la timu ya Tanzania Taifa Stars? Kwa maana tumeona ni wazawa na wanafanya vizuri, wakati kipindi cha nyuma tulikuwa tunategemea sana wageni, ila ghafla tu wenyeji Suleiman Morocco, Julio Pereira Roberto, Juma Mgunda, tunaona kazi kubwa wanaoifanya. Unapenda kuambia nini Watanzania? Tuamini vya kwetu?
Yeah, tuamini vya kwetu, lakini pia tuwape nafasi ya kufanya maamuzi yote. Ni kitu kikubwa kwa upande wa kocha. Kumwamini Hemed Morocco mpaka sasa hivi kumetufanikishia Tanzania Taifa Stars kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza tangu michuano ya Chani ianzishwe, lakini pia ndio timu ya kwanza kwa msimu huu kwenye Chani kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tuna cha kujivunia kama Tanzania.
Okay. Sasa kwa kumalizia, Neema Kayugwa, unaona kumbe kubaki Tanzania au lile?
Tuombe Mungu libaki na kiwango cha Taifa Stars kizidi kuwa kikubwa kwa hapa kilipoishia.
Neema Kayugwa kamaliza. Ama watazamaji wetu, kuna chochote mnahitaji kujua? Kama unahitaji kujua, usichoke kutufuatilia FGA TV, usikose kufuatilia Sport Question. Nitakuwa na Neema, maana hapa mimi inabidi nifunge naye ndoa kwa maana ananikimbia kimbia sana. Mtazamaji wetu wa FGA TV, yani tukitoka hapa tunaenda kufunga ndoa mimi na Neema. Sitaki anitoroke, sitaki anikimbie.
Ni wa mtu tena.
Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kijacho. Ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, nikutakie siku njema na Mungu awabariki na awapenda sana. Bye bye.